Shabiki wa Young Africa au mabingwa wa kihistoria, naomba aelezee kuhusiana na mchezo wa leo.
Mimi kama alivyoniuliza, mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini pia ni mpenzi na ni mshabiki mkubwa kabisa wa Yanga. Tunajiita mashabiki waandamizi wa klabu ya Yanga. Pamoja na kufurahishwa na ushindi wa Yanga wa goli 1-0, lakini performance ya Yanga ilikuwa so good. Simba wana timu mpya, wamejaribu kuwazuia Yanga wasipate magoli mengi, lakini mimi technically, tactically kama mchezaji, kama wakati mwingine wanajiita kocha, mabadiliko ya GAMONDI lazima pia ajaribu kuyatazama mara mbili mbili. Mimi huwa sioni sababu ya GAMONDI kutoa mmoja wa washambuliaji wazuri kama Dube akamuingiza Mzize wakati ana BALEKE nje, ana Chama nje, ana Mdaili nje, ana MUSONDA nje. Sioni sababu. Mara nyingi mshambuliaji pekee ambaye huwa anaikosesha Yanga ushindi kwa mtazamo wangu binafsi ni Clement Mzize. Mzize kwa kiwango chake si cha ushindani, yani kwa klabu kubwa kama Yanga huwezi kumweka Mzize ndo ao mshambuliaji namba 1 wakati una BALEKE mpaka anatoka Simba alikuwa sijui anakaribia kuongoza ufungaji. Una MUSONDA ambaye alikuwa mfungaji karibu namba 3 wa Yanga kama sio namba 4. Una Chama, una Mdaili ambaye alikuwa ni mmoja wa wafungaji wazuri ndani ya klabu ya ndani ya timu ya Yanga. Kwa mimi simkosoi kwa nia mbaya, lakini nadhani mara nyingi Yanga huwa inakosa ushindi wa mabao mengi kwa sababu ya mabadiliko ya GAMONDI. Kwa mtazamo wangu, mimi sioni kama Mzize unaweza kumuingiza dakika 45. Mzize anatakiwa kuingia dakika 10 za mwisho. Na Mzize hapaswi kucheza kama namba 9 wa mwisho. Mzize aanzie namba 7 huku, yani awe mshambuliaji anayetokea pembeni, kwa maana namba 7 ama 11. Atoe assist, BALEKE afunge, MUSONDA afunge au Dube afunge. Sikuona kwa sababu Simba pamoja na kwamba wamecheza vizuri, mimi sikuona sababu ya kuwafunga goli moja. Na hiyo yote aliyosababisha ni GAMONDI. Mabadiliko ya GAMONDI yamenyima Yanga ushindi wa magoli mengi. Mimi nilitarajia MUSONDA angeingia dakika 45 za mwisho. Nilitarajia BALEKE, kwa maana wale watu wa Simba baadhi wanamjua, angeingizwa pale ili kuleta tension kwa mabeki wa Simba, ili wachezaji waliobaki kina Aziz Ki, kina Pacome waweze kufunga kirahisi. Huwezi kumuingiza Mzize ambaye si tishio kwa mabeki wa Simba. Yaani ukimchukulia kwa mfano Mohamed Hussein au Kapombe, hawamuogopi Mzize. Lakini ukimweka BALEKE pale, lazima Kapombe au Mohamed Hussein, hata Shemaloni mwenyewe atakuwa na uoga. Kwa hiyo anapokuwa na uoga, wachezaji wenzake wanapata nafasi za kufunga. Sasa sikuona sababu mimi technically kumuingiza Mzize alivyotoka Dube. Mimi nidhani alivyotoka Dube angeingia aidha BALEKE ama MUSONDA. Lakini mbali na MUSONDA, alitakiwa nafasi ya Abuya. Mdai sio mbaya, mchezaji mzuri, lakini pia tulihitaji Chama aingie kama dakika 18 za mwisho mpaka 20 kwa sababu ya pasi zake za mwisho, kwa maana penetration pass zile. Sasa sijaelewa kwa nini mimi huwa nasema, kwa sababu wakati mwingine lazima tushauri kama mashabiki na wapenzi wa Yanga. Mimi sioni umuhimu wa Mzize. Mzize ni kijana wetu, ni mzawa ambaye sasa Gamondi analeta siasa za uzawa, na kwenye mpira ukishaleta siasa za uzawa unaua timu yako. Professional wa Uingereza wana makelele sana, lakini unakuta timu ya Uingereza first 11 yote hakuna mzawa hata mmoja, baadhi ya timu ligi kuu ya Uingereza ile. Sasa leo unamtoa Dube, unamuingiza Mzize wakati una BALEKE, una Chama, Una Musonda. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba tumeshinda, lakini mimi kwa kweli kimbinu Gamondi ni mzuri, lakini kwa Mzize anafeli kabisa kabisa. Gamondi lazima afikirie mara mbili mbili. Mimi kwangu mimi, hata kama ni mzao wa mwenzangu Mzize, sioni sababu ya kumpa nafasi kiasi hicho. Watu na Baleke. Baleke katika nafasi 10, 9 anafunga, moja anakosa. Mzize katika nafasi 10 anakosa 9, anafunga moja. Musonda nafasi 3 atakosa moja, atafunga 2. Chama anaweza akafunga zote. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, mimi nadhani ni kwa ushauri wangu, Gamondi au anatuangalia pia mashabiki, maoni yetu, ingawa anatudharau. Maana ni siku moja anasema mimi sijali maoni ya washabiki, kama anatudharau hivi, sisi tunampenda, tunamheshimu, lakini unapokuwa na mshambuliaji kama Baleke, Musonda, Chama, hakuna sababu ya Mzize. Kwa hiyo tunanyima magoli mengi Yanga kwa sababu ya mabadiliko tu ya Gamondi kumpenda Mzize, akaacha washambuliaji wazuri. Ndio maoni yangu.
Asante kwa maoni yako ndugu mwanachama na shabiki wa Yanga. Lakini naomba niseme neno moja. Hayo masuala ya kiufundi wanajua walimu. Naomba nikuulize swala moja. Unakionaje kikosi cha Yanga kwenye msimu ujao kama shabiki na kama mwanachama wa Yanga?
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri Yanga tayari ni bingwa. Yaani ukiangalia wale ambao ni wapinzani wa Yanga kama Simba namba 1, namba 2 Azam, naamini Yanga tayari ni bingwa. Kwa kikosi cha Yanga ukiangalia wanaoanza na walioko benchi, kile ndio kikosi kipana tunaita hivyo sisi wana michezo. Simba wamesajili timu ambayo ndio inajitafuta, ina talent wengi sana Simba, lakini atakuja kukutana na kikwazo moja kwenye viwanja, kwa wachezaji watapata majeruhi. Mbili, utakutana na Singida Fountain Gate, utakutana na Azam, ambapo Azam mimi kwa mtazamo wangu ndiyo timu itakayo challenge Yanga, sio Simba. Simba atabaki pale pale namba 3, Azam atabaki pale pale namba 2, Yanga atatetea ubingwa. Nasema hivyo kwa nini? Yanga wamebakia na wachezaji wao wa zamani 90%. Simba ni nusu kwa nusu, wapya na wa zamani. Kwa hiyo Azam na wenyewe wamebakia na wachezaji kama 75 hivi asilimia. Wameongeza wachezaji wawili watatu ambao ni wazuri sana kutoka Colombia. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, utabiri wangu, Yanga atakuwa namba 1 tena msimu huu, namba 2 Azam, namba 3 Simba. Kwa mtazamo wangu,
Asante kwa mtazamo wako. Nadhani tunaelekea kwenye pambano la fainali kati ya Yanga na Azam kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Unaizungumziaje Azam?
Azam ni timu ngumu technically, tactically, kwa sisi ambao tumecheza mpira na tunacheza hata kwa umri huu, Azam ni timu ngumu na sio ya kubeza. Lakini Yanga ni timu ngumu zaidi,
Kwa maana hiyo naiona fainali itakuwa ni ngumu.
itakuwa ni ngumu. Na ukiangalia ukibalance, mimi bado naipa Yanga kushinda kwa sababu nimeangalia mechi ya Azam na dhidi ya Coastal. Azam wana makosa makubwa sana upande wa backline. Marking yao Azam ni mbovu tofauti na Yanga.
Sio kwamba unaipa Yanga ushindi kiushabiki.
Hapana. Ndio maana nimesema mimi nacheza mpira, nimecheza sekondari, nimecheza shule ya msingi kwa ngazi ya UMISETA na MTASHUMTA. Na hata sasa hivi na umri huu nacheza mpira pia. Kwa hiyo naujua mpira, pia nimeusomea, sio tu naongea. Ndio maana nakwambia Azam backline yao, marking yao ni poor. Ndio maana nimewapa nafasi Coastal kupata goli 2. Yanga wanazuia vizuri wanapokuwa hawana mpira, wanashambulia vizuri wanapokuwa na mpira. Na hasa Yanga inabebwa na midfield wao pale katikati. Ni wazuri, ni wazuri sana. Lakini pia pamoja na kwamba kwenye safu ya ushambuliaji Gamondi anamwamini Mzize, bado kuna washambuliaji ambao wanaweza kukupa matokeo kama Baleke, Dube, Chama na Musonda. Kwa hiyo nikiangalia makosa ya Azam na makosa ya Yanga, Yanga ana makosa machache kuliko Azam.
Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya namba 1 golini, Diarra ni bora kuliko yule Azam. Ukiangalia namba 2 Mwaikenda na Yao 50-50. Ukija namba 3 huko Boka
Sinde.
na Msinde 50-50. Boka lakini mimi nafikiri tunakokwenda atakuwa mzuri zaidi. Ameonyesha kwamba katika usajili bora kabisa wa msimu huu Yanga aliyofanya ni namba 3. Hiyo sio mchezaji wa ligi ya ndani, ni wa kimataifa. Ukija kwa namba 5 pale kati ya Bangala, Baka anaweza kuwa bora kuliko Bangala. Namba 4 yule Mkolombia yule
Mendoza.
Mendoza ni bora kuliko Dickson Job. Mimi nasema hivyo. Mendoza ni bora kuliko Dickson Job. Hata Mwamnyeto. Ukienda kwa namba 6 Aucho na nani? Mimi nafikiri namba 6 wa Azam simjui vizuri, lakini Aucho ni bora. Ukienda kwa namba 7 Maxi, mimi nafikiri ni bora pia. Ni mchezaji ambaye anatembea huku na kule na nini, lakini Fei na Pacome mimi wote nawapa nafasi sawa. Pacome ni mzuri, Fei ni mzuri.
Umeshindwa kucomment je?
Ya, hao wote ni wazuri. Wote ni wazuri. Kwenye striking force Yanga wako beta zaidi kuliko Azam. Kwa maana Yanga wana Baleke, wana Musonda, wana Chama, wana Dube, wana Mzize. Azam nani wanamtegemea mfungaji? Ni Mkorombia aliyekuja mpya huyu ambaye akatandika moja au mbili. Ni mzuri sana. Lakini pale sasa mimi naipa Yanga ushindi kwa sababu ya ukitazama mchezaji mmoja mmoja wa Azam na Yanga inaonekana Yanga wako beta zaidi kuliko Azam. Kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu.